Jana mimi nimeshangaa kuona rais akitusi Rigathi Gachagua. Mimi nimeshangaa sana kuona rais akiita Gachagua muuaji, ati anasema aliua msichana. Wewe rais, wewe commander in chief, unakuja kuambia wananchi mtu ameua mtu, badala umshike kwa nini? Ukweli ama uongo? Kama wewe unajua kuna mtu amefanya kosa Kenya mzima, badala ya kushika Mukunji na makosa ambayo haiko na unasema mtu mwingine ameuliwa, wewe ungeenda umkamate, utoe hiyo evidence yako, ndio tujue ni ukweli, sio siasa. Mnasemaje Kathunire? Si ni ukweli? Ya pili, mimi najua kama kuna mtu ameua vijana na kama kuna serikali imeua vijana, ni serikali ya nani? Serikali ya nani? Wale vijana walipatikana kule Kware, mili imewekwa kwa gunia, hadi wale hatujawahi jua waliuliwa na nani. Leo hii ule kijana aliuliwa Ojwang katika prison, katika cell, hadi wa leo hakuna mtu amechajiwa. Ule Rex Masai hatujawahi jua aliuliwa na nani. You have seen a regime that has killed the highest number of young people. That is your track record. You have no moral authority whatsoever ya kusema huyu ni muuaji, huyu ni mwizi. Kenya imeibiwa kila kitu. Ukweli ama uongo? Si hata nyinyi mnajua? Si mnajua Kenya imeibiwa kila kitu? Imefika mahali sasa umeanza kuuza assets za Kenya. Safaricom umeipigia kengele. Ukweli ama uongo? Serikali imeuza mpaka KPC. Wale watu wananunua ni watu ya Uganda. Wewe rais, ili Uganda ikuwe inanunua pipeline, Kenya Pipeline, hiyo ni kuonyesha hiyo kitu iko na manufaa kubwa kwa Wakenya. That's why wana Uganda wangetaka kuona share. Wewe umeuza hiyo, umepigia kengele mpaka State House. State House pia yenyewe unataka kuuza. Aende asiende, asonge asisonge? You have no moral authority. Budget ya Kenya saa hizi umefanya budget mbili, moja umeweka pale National Assembly ya 4.5 trillion, ingine umeweka mfuko yako in the name of National Infrastructure Fund. Wewe unataka kukuwa mdosi mpaka ununue sisi zote? How much money is enough? How much money is enough? You can own the whole world but lose your soul. Lakini tunasema you have no moral authority ya kutuambia huyu ni muuaji, huyu ni mwizi, kwa sababu mwizi number one Kenya ni nani? Mwizi number one Kenya ni nani? Kathunire, mwizi number one Kenya ni nani? Muuaji number one Kenya ni nani? That's why tumesema serikali yako na wale wanakufuata wote ni one, wote ni one, na hiyo ni ukweli.